MZEE Kadege, kwema ndugu yangu.
Namshukuru Mungu. Salama kabisa.
Bwana, hapo jana dirisha kubwa la usajili limefunguliwa na mtatumia takribani wiki 4 pekee kuweza kusajili, na timu ambayo imeonekana kuwa na madhaifu makubwa katika msimu 25 26, basi huwezi kuwakosa Young Africans. Wengi wakadai kwamba Young Africans inashindana na Yanga ya miaka 4 iliyopita. MZEE Kadege, dirisha la usajili limefunguliwa.
Ndio maana hivi ninavyoongea engineer yuko Marekani. Hivi ninavyoongea engineer yuko Marekani. Yaani engineer alipokwenda Marekani akampigia simu tajiri huko GCM. Ananiambia bwana, hata Messi kachoka maisha ya Marekani. Messi mwenyewe kachoka maisha ya Marekani. Anataka kuja kumalizia Yanga. Umeona bwana? Kwa hiyo usajili ndio kufanya mwaka kwa sababu ya kila bingwa. Kwa ligi ya ndani wachezaji kwa wanatosha. Unaona? Yaani kwa ligi ya ndani ndio maana tumbeba ubingwa wa Tanzania hapa. Kwa ligi ya ndani wachezaji kwa wanatosha. Kwa sababu kila bingwa na makombe mengine. Na tukifanya mchezo na mpango kwenda kushika baya ligi ya mabingwa ya klabu ya dunia. Yanga anatufanya hivyo mwaka huu. Kwa hiyo kwa usajili uliosema wewe, tunakwenda kuvunja benki, tunaleta wachezaji kama 6 au 7, lakini walikuwa wale sio majaribio tena. Watu ambao bwana, ndio maana nakwambia hivi Yanga pale mpango mwaka huu watekebaka labda watatu wachezaji wa kimataifa. Wengine wote tunawasafisha pale.
Wachezaji wengi walifeli, na katika dirisha ambalo mnahitaji kusajili wachezaji wengi basi ni dirisha hili. Pengine unatamani kuona marekebisho zaidi yakifanyika maeneo gani na gani kwa upande wa Young Africans ambayo wewe MZEE Kadege uliona kuna upungufu mkubwa, na kama basi isingekuwa jitihada ya mchezaji mmoja mmoja basi hata huenda kombe la NBC mngelikosa.
Nakwambia hayo mapungufu tumeyaona na kila mtu kaona. Kwa sababu na sisi tulipata bahati, tulicheza mpira na makocha sisi. Tumepitia mpaka kusomea mambo ya ukocha, tunajua. Pale kulikuwa na wachezaji watatu tu ambao kila siku nasema kwamba pale atakiwa anabaki Diarra, anabaki Okwaso, anabaki na Okelo kwa sababu tunamlea. Lakini waliobaki wote watupishe. Sawa bwana. Wote watupishe, wachezaji wa kigeni wote watupishe, tulete wengine hata kama watano tu, lakini waliokuwa ambao wako moja sio majaribio. Ile Yanga sio majaribio, majaribio yako Simba, wale waende Simba. Yaani kama majaribio nenda Simba, sio Yanga.
Na mmewakurumusha wengi.
Yanga hata ukija moja kwa moja ingia kwenye mfumo. Sio chuo kile cha kusema ufundishwe mpira. Kile sio chuo Yanga. Yanga ni timu kubwa ambayo kama Madrid au Barcelona au nani unavyoona vile Manchester au nani. Kwa hiyo sio timu ya majaribio. Kwa hiyo wengi wanatupisha. Hapa tungebaki na mwingine Pacome, lakini Pacome ndio bahati mbaya tena ameumia. Sasa tujui mwaka msimu tunaye au vipi, lakini tutamvumilia kwa sababu ameumia akiwa kazini kwake. Kwa hiyo tutamvumilia. Lakini wengine waliobaki watupishe. Tunataka tulete watu
Kama kina nani? Kina nani ambao unatamani kuona wakiwapisha?
wa kigeni hao wanachukua mafedha mengi alafu kazi yenyewe Mbaki na Buba, si Buba, si Baba, si Baba Jamali, si Baba Jamali, si kaja anafunga usongo, anafunga usongo hata mpira tuuelewi.
Kina nani hao, MZEE Kadege? Buba Jamii.
Watupishe waje watu angalau watano wanne, lakini waliokuwa waje watu ambao wote wamekuja kupiga piga hela tu hao.
Kina Yaya, kina Doumbia.
Watupishe waje watu ambao wanataka ingia kwenye mfumo moja kwa moja. Nimekwambia Yanga hajawahi kubahatisha. Na engineer kwa sababu gani mpaka alikuja wale, unajua? Engineer alikuwa anagombea ubunge. Yaani alikwenda kwenye ubunge akaacha watu wanasasa waleta watu ajabu ajabu. Lakini engineer mwenyewe sasa karudi kwenye mpira na ubunge hautaki. Mama yangu mzazi natangaza ubingwa mapema tu.
Moja ya eneo ambalo sasa hivi linahitajiwa kufanyiwa maboresho ni eneo la kocha. Kocha ambaye yupo hivi sasa ni amekaimu tu nafasi aliyekuwa kocha wenu Pedro Gonçalves ambaye hivi sasa naye kule ameshapata kibarua kipya AC FAR Rabat.
Nimekwambiaje wewe unataka uelewe. Yule kocha alikuwa muda. Sawa. Kashatuingiza ligi ya mabingwa, tushachukua kombe mabingwa wa Tanzania. Anakuja makocha mbona kibao nimekwambia. Yaani wamepiga simu, wameleta mabarua makocha kibao, wengine mpaka wewe bwana makocha mpaka amemfikia kucheza kufundisha Manchester huko anataka kuja Yanga hapo.
Unatamani kuona kocha gani akija?
Mpaka wazungu wenyewe wanaandika barua, wanapiga simu wanataka hivyo Yanga nimechukuliaje? Anakuja kocha mkubwa. Kocha mkubwa kulikuwa anayekuja pale mwenyewe utamuona. Kwani hujaambiwa makocha kama 150 hivi wote wameomba pale kuja Yanga? He? Na yule kocha unasema wewe msaidizi yule kocha msaidizi, yule toka kama mwenyewe anajua yule kocha msaidizi, alikuwa anamalizia ligi tu.
Pengine mnatamani kupata Mwali.
Hey, yule Msomali si nani yule.
Pengine unatamani kuona akiendelea kukaa kwenye benchi la ufundi la klabu ya Young Africans.
Kocha msaidizi, kocha msaidizi. Tena ikiwezekana yule kocha namba 3. Yaani anapokuja kocha mkuu aje na msaidizi wake. Yule awe kocha namba 3. Yanga jamani timu kubwa hivyo. Msichukue masiala nyinyi.
Kumekuwa na desturi ya mashabiki kumtamani mchezaji fulani.
Hey.
Tumeona kwa upande wa Simba walikuwa wakimtamani na jina limekuwa likiimbwa zaidi Feisal Salum Feitoto, wanahitaji kuona akitumikia katika mitaa ya Msimbazi. Nyewe kama mashabiki wa Young Africans ama wewe kama MZEE Kadege, pengine unatamani kuona ni mchezaji gani tishio ambaye anafanya vizuri ukatamani atue pale Jangwani?
Kwani Feisal hii mpaka unasikia Simba wanamtaka, wanalazimisha kwani ni nini? So ameshasikia kwamba kwa sababu Feisal alikuwa kidogo na mgogoro na engineer. Lakini wakakaa wakamaliza na marafiki na ndugu.
Na alisema ili arudi Young Africans basi engineer aondoke.
Sawa bwana. Ndugu. Kwa hiyo Feisal sio tena kusema na akasema kabisa Hadi mshahara mnipunguzie, narudi nyumbani.
Aondoke.
Nyie hamjajua kwamba Wazanzibari yote Yanga, kumbe nyie hamna habari hiyo eh.
Lakini injinia bado yupo.
Pemba, Unguja, sio jamani, huko Tanga Tanga huko. Yote wote watu hao wote Yanga. Kwa hiyo Faisal anarudi nyumbani, anarudi nyumbani. Kulikuwa na mgogoro kidogo, na hiyo ipo. Yaani migogoro ipo ndani ya mke na mume. Kunakuwa na migogoro itakuja kwa kwenye mambo ya mipira kwenye riski. Kwa hiyo mgogoro umekwisha, Faisal rudi nyumbani. Ndio maana nakwambia watu wanahangaika. Oh, Faisal ana mpango kwenda Simba. Faisal Simba na wapi ni wapi na wapi? Faisal kwanza mama yake, baba yake wote Yanga, yaani atakwenda Simba kufanya nini? Hiyo si lawama hiyo.
Unaamini katika dirisha ambalo madirisha ya mawili yaliyopita, kubwa na dogo, unaamini kwamba viongozi wa Yanga walifeli zaidi kwenye kusajili?
Hey. Ni sana. Sasa umeona timu ile, timu ilikuwa tuna mpaka yaani tunachukua kombe kwa pointi 2. Sisi. Yanga inashinda, inachukua kombe kwa pointi 2, kombe linakuwa juu, alieleweki, linakwenda Jesamulo kule, linarudi KMC, linakwenda Jesamule. Wa Simba mpaka wakawa na uhakika wakateza na jukwaa kabisa. Tunaomba Mungu tena hii ndege jamaa isiondoke, itue papa, itue papa. Mwisho Mungu wa Asumani goli 3-0, kombe linatua pale, tunafurahi. Lakini kwambie Simba alikuja vibaya mwaka huu kutokana na nini? Kikosi cha dirisha dogo tulifeli. Wawe makini sana na injinia hajakosea. Nimekwambia hivi injinia alikuwa kwenye ubunge ndio maana. Injinia sasa hivi hana mawazo yote, anawaza usajili tu. Watu watakayeshuka pale. Watu watakayeshuka pale. Na hivyo mitukorofisha wameenda kutunyenyea mimavi pale. Wameenda kutukojolea mikojo pale. Tunataka wasichukue kombe hata moja kwa sababu ukiacha wachukue kombe, wakisajili vizuri wakichukua kombe, wataenda kunywa mimavi tena pale.
Mmekuwa mkifanya vizuri ligi kuu ya Tanzania bara, lakini kule kimataifa mmekuwa mkisuasua, MZEE Kadege.
Hey. Na ndio mpango wetu, maana tunaleta wachezaji wakubwa, sio majaribio, ili tuchukue ligi ya mabingwa mwaka huu ninavyokuambia. Yaani ligi inavyoanza mwakani inavyopinduka mwaka huu ligi ya mabingwa, mama yangu mzazi, kombe la kila bingwa linakuja hapa, usitake usitake hapa Tanzania. Yaani usitake usitake. Hiyo tumeshakaa na vikao, wazee tumekaa vikao, vijana wamekaa vikao vyao, Yanga kamati yake imekaa vikao, wanachama, sio nikwambieje. Ligi ya mabingwa ndio kombe linalotaka. Hili kombe la ligi sisi tumeshalichoka, hili tunachukua toka miaka 35 nyuma huko. Tuko tunalichukua tu. Hatuna mpinzani sisi. Na ndio maana mpaka sasa tumeshachukua mara 32, Simba akichukua mara 20 tu. Tumeongoza mbele mara 10 mbele, mara 10 na ngapi, si mara 12 mbele huko. Tunaongoza sisi hapa Tanzania. Na katika namba timu tumeifunga goli nyingi hapa Tanzania ni Simba. Sawa bwana. Kwa hiyo sisi hatuna ugomvi na timu za Tanzania. Hizi tunaziweza na tunazifunga hata kwa kikosi hiki kilichokuwepo. Lakini tunakwenda kusajili kwa sababu tunataka kuchukua kile ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hata Motsepe mwenyewe kasema hivyo. Kasema kwa uwezo wa Yanga, kwa Yanga ninavyojua mimi, wana uwezo kuchukua ligi ya mabingwa kubato na Mamelodi Sundowns, kulipola lile kombe kuleta hapa Tanzania. Na kombe linakuja, mimi nakuhakikishia. Mama yangu mzazi, kombe linakuja. Masabia Mtume, kombe linakuja.
Na ili mchukue kombe basi mnatakiwa kupata wachezaji wazuri.
Hey. Hey.
Kipindi Jonathan Sowah yupo Singida Black Stars, alikuwa watu wengi walikuwa wanaanza kuongea sasa kuhusiana na huenda tukamshuhudia akitua Jangwani, lakini bahati mbaya akaenda Msimbazi.
Hey. Hey.
Kule pia ameonyesha amepata nafasi kila mechi aliyocheza aliweza kufunga.
Hey.
Pengine na sasa hivi tetesi zinasemekana kwamba Simba hawezi kuendelea na mchezaji huyu. Pengine natamani kuona kitu Jangwani.
Kwani katika kilabu ambayo unajua kuishi na machizi si Yanga na wewe? Yanga mchezaji wote akia chizi aje Yanga. Na kukumbusha sasa. Wachezaji ambao walikuwa tukutu machizi sasa. Nyinyi si bado wadogo.
Tukumbushe mzee Kadege.
Hey.
Tukumbushe.
Bernard Morrison mtata kichaa, alikaa Yanga akacheza vizuri, kenda Simba kashiwa amemshindwa. Sawa? Eh? Kuna mtu mmoja alikuwa anacheza namba 6. Alitokaga Dodoma, nafikiri polisi Dodoma yule. Asumani Idi Chuji. Alikuwa mweu mweu kabisa, kwanza mkorofi. Ngumi nje nje, akakuja Yanga akacheza mpira na akacheza kwa kiwango kikubwa. Na jina likawa kubwa Asumani Chuji. Acha huyo, wengi tu. Wengi. Kuna watu walikuwa mpaka kambini hawakai. Hata kina Bakari Makilima, kina Mabalima, kina Bakari Malima jembe Ulaya yule. Wale wote watata tu wale. Kina Nsajigwa wale korofi korofi tu. Lakini Yanga anajua kumlea mtu, anajua kukaa na mtu. Kwa sababu mpaka wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga wanajua kuongea na mchezaji ambaye haeleweki. Kwamba wewe tulia hapa, upo Yanga. Ukifanya mambo ya ajabu, hii taasisi kubwa, utazalilika, utaonekana dunia nzima ufai. Utakosa timu dunia nzima ukikorofisha Yanga. Kwa mchezaji anatulia. Kwa hiyo hata so alibugi tu. Angekuja Yanga yule ungemuona, hata angemaliza yule angekuwa mfungaji bora hapa Tanzania. Angecheza mpira mwingi kwa viungo wale wa Yanga, kina Pacome, angekuwa mfungaji bora yule. Lakini kwa uchizi wake, si nani kamdanganya akaenda kwenye timu ya ajabu ajabu hiyo. Wamemshindwa. Wamemshindwa. Nao ufuatilie tu Simba. Simba hata wanachama wao wanashabiki au kina mzee wa mabomu, hata wanawake zao wanashindwa kukaa nao. Mimi ndo nakwambia sasa, mpaka mashabiki wao wanachama wao wanashindwa kukaa na wanawake. Wengi hawana wanawake. Yaani mpaka mashabiki wao ni wakofokofa, wanashindwa kuishi na watu. Wewe mtu chizi, ishi naye chizi chizi hivyo hivyo. Muelekeze, atatulia tu. Kwa hiyo Yanga bana kiboko. Ina wanasheria, ina watu kukaa nao, saikolojia, sio wanaita wale saikolojia wale, wapo wengi wana saikolojia, wapo wengi pale Yanga.
Wana saikolojia.
Yanga taasisi kubwa.
Yanga taasisi kubwa bwana. Kwa hiyo aje tu, kama sio anakuja, aje na atafunga magoli. Lakini wasiwasi yangu je, atapata namba? Kwa sababu injinia kaenda Marekani kwenda kuchukua wachezaji wa kombe la dunia. We bwana, watu kutoka Amerika Kusini, watu kutoka Afrika Magharibi ndio wanasajiliwa pale. Wanasajiliwa pale Jangwani pale. Kwa hiyo Balala mwakani mimi naona mpaka naona aibu yani.
Pengine tuma salamu kwa viongozi wa Young Africans.
Ujumbe kwanza wasikosee. Wachezaji wasajili wachezaji hata kidogo tu. Watano sita. Sio lazima wawe 12. Hata wawe watano sita.
Wasichukue wachezaji wa majaribio.
Hatutaki. Mambo ya majaribio huko. Sawa bwana. Kama madaktari wanatokaga Muhimbili wanafanyia wagonjwa majaribio. Sasa hao madaktari, Yanga haina mambo hayo. Yanga anataka mtu akitoka hapo ni moja kwa moja, kama daktari ni daktari bingwa kuja kutibu tu tatizo, sio kuja kufanya majaribio. Sawa bwana. Yanga sio shule. Yanga sio kituo cha academy. Yanga ni timu ambayo ya makombe. Yanga imezoea kuchukua makombe. Yanga ni timu kubwa, ni timu yoyote, na kama Yanga inatulia hata nchi inatulia. Wao hataki mambo ajabu ajabu. Hataki wachezaji kuja hapo wanafunga usongo wakati mguuni hamna kitu.
Na kina Buba.
Hatakiwi kabisa wale. Watupishe. Wavunjie mkataba haraka sana. Waje watu ambao moja kwa moja kama Pacome alivyokuja akatusaidia sana. Japo timu akapata injury.
Na Aziz Ki yupo Tanzania.
Aziz Ki umemuona sasa mashine ile. Na yule anatumia mguu wa kushoto. Moja kwa moja anaingia kwenye mfumo ule. Simba ataanza kulia tena.
Wataanza kulia tena.
Mama makipa wajiandae. Mpaka sasa hivi, mpaka jana namwangalia umri wake ana miaka 27. Aziz Ki, wewe bwana we.
Aziz Ki.
Kwa hiyo mashuti yako pale pale. Mguu wa kushoto hujaukosea. Hatari Aziz Ki. Wakija na wale wa Brazil, watu kutoka Chile huko, wakiongezeka pale, Yanga bingwa ligi ya mabingwa, Yanga makombe yote, hata tukacheze kombe la kuku, Yanga anachukua kombe. Simba hapati kitu mama yangu mzazi. Na uchafu aliofanya pale Jangwani, anaondoka patupu kwa sababu atakunya kunya pale Jangwani, hataki achukue kombe.
Na jana mmefanya dua.
Hey, piga dua na bado siku tatu tumeongeza, tutapiga dua lingine.
Mmefanya dua pale.
Hivi mimi nakwambia nikitoka hapa naelekea Kisiju. Nataka nikanue mafurushi ya nazi gari nzima. Piga dua vunja nazi, piga dua vunja nazi, piga dua vunja nazi. Mpaka leo fanya uchafu ule naye aijue dunia kwamba dunia ndo hii, hii Tanzania au Marekani, atajua yeye sasa kwa ujinga aliofanya pale.
Nakushukuru sana.
Haya, asante, asante sana.